Peace.
Mathayo 5:23.
Soma.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu,
Ndio. Ana neno juu yako. Acha sadaka yako madhabahuni.
uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha ukirudi uitoe sadaka yako.
Nenda zako. Aha. Ah. Toe sadaka yako. Ukirudi itoe
When you come back,
Sadaka.
sadaka yako.
and then you can give your offering.
Sasa wakati unarudi, sisi tulishaondoka.
Now, the time you're coming back, we already gone.
Kwa lugha nyingine, kuto kutengeneza mambo ni kujichelewesha.
In other language, not fixing things is to delay yourself.
Kuto kuomba msamaha ni kuchelewa, ni kuacha mashimo kwenye njia yako yatakayo kugharimu kuja kuyaziba wakati wenzako wanaendelea na safari.
Not asking for forgiveness is to delay, is to leave holes around your way that will cause you to come and cover them as the journey is still on.
Narudia tena, naomba muangalie jirani yako, mwambie kuto kusamehe ni hasara kwako,
I repeat again. Look at your neighbor and tell them, not forgiving is a loss to you.
na kuto kuomba msamaha ni hasara kwako.
Not asking for forgiveness is a loss to you.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Kuto kuomba msamaha kunaonyesha ndani yako wewe ni mkubwa,
Not asking for forgiveness, it shows inside of you, you're great.
na kuto kusamehe kunaonyesha ndani yako wewe ni mkubwa.
And not forgiving, it shows you in you, you're great.
Kuomba msamaha kunaonyesha ndani yako umeamua kuwa mtoto.
Asking for forgiveness, it shows inside of you, you've decided to be a child.
Amen.
Right now is our time to